Yakobo. Kuna mtu mwingine, wengine nyumbani kwenu ni kubaya kwa sababu wewe ni mtu mgomvi. Yaani unamkuta tu, yani umekuta tu kwa bahati nzuri au bahati mbaya. Nyumba za kupanga wengine hatujajenga na huwezi kujenga kama hubadiliki. Yaani umetoka kazini kwa sababu wewe sio mtu wa amani, ni mtu mshari na mgomvi. Kwa bahati mbaya mama mwenzako, jirani yako alikuwa anaosha vyombo, kwa bahati mbaya kaweka karibu na mlango wako na ameingia ndani mara moja achukua labda sabuni. Wewe umetoka huko unajifanya eti umewekaje mlangoni kwangu, alafu unaingia ndani huko. Yaani unajipa shida, hutaona faida ya maisha, hutayaona maisha uzuri wake, utakuta ni shida, yaani ni tabu. Ndio maana mtu mwingine wa namna hiyo, ukila chakula hata kama ni kizuri, nikwambie kinakaa tumboni dakika 5 hakitafanya kazi. Nenda kule ukatoe, geuka, angalia, unashangaa maharage yako vile vile, unacheka. Mwili hauko tayari, yani haujaungana, haujapatana, umeparaganyika, wewe mwenyewe hujakaa vizuri. Tunakwenda pamoja? Hivi vitu hivi ni vitu vibaya. Viko vitu 16 na vile kule viko 7, kwa Mithali viko 7. Paulo ameandika 16. Na hivi vitu nikwambie ukweli, ndio asili ya magonjwa yote mabaya yote kwenye miili ya watu ni hivi vitu. Ameanza na uasherati, uchafu, ufisadi. Alafu ufisadi huko mpaka kanisani. Nilipata habari, nafikiri hii ilisikika sana Dar es Salaam. Kuna mtu mmoja, Mkristo mmoja wa makanisa yetu haya, alistaafu Mbeya miaka ya 2000 nafikiri kama niko sahihi. Akaja Dar es Salaam kufuatilia mafao yake. Kwenda NSSF kule akakutana na afisa mmoja, akamwambia, umetoka Mbeya? Fanya shilingi kadhaa basi mimi nitakufanyia haraka hili jambo. Kama hivyo wewe rudi tu Mbeya, subiri. Yule mzee anasema nilisikitika, nikaondoka nikaenda kuomba. Akaja kuomba. Ilikuwa Ijumaa. Jumamosi akatulia naomba. Jumapili anaingia kanisani. Aliingia kanisa moja maeneo ya Dar es Salaam hii. Kufika kanisani anamkuta yule aliyemwambia mpe rushwa ni mzee wa kanisa. Mlisikia hiki kitu? Hebu niambie, mtu si mtu fisadi asiyefaa kanisani. Mtu ambaye anataka awe baraka kwa mwenzake anakuwa laana, anakuwa na balaa, anakuwa shida. Sasa haya mambo sio. Haya mambo nilikuwa nataka tuyaone kuwa ni tahadhari. Haya yasiwe sehemu yako. Sema Mungu nisaidie. Yaani haya yasiwe sehemu yako. Yaani yakatae kabisa, haya sio sehemu yako. Yaani we uwe ni mtu wa furaha. Unafika nyumbani, umetoka kazini na chumba chako kimoja au viwili, wenzako wako pale, wamama wenzako, vijana wenzako, unawasalimia, jamani habari za kushinda, mko salama? Alafu ngoja nikwambie, hata kama hawajaokoka, hawajaokoka kabisa, waambie Bwana Yesu asifiwe. Watakujibia amen. Alafu hiyo itakuwa fundisho kwao. Siku nyingine nikwambia jamani karibuni kanisani, watakuja. Lakini wewe unapiga teke hapo, utahubiri hata kwa hubiri hao? Huwezi. Yaani wewe unanihubiri mimi nije kanisani kwako, niwe na tabia kama za kwako hizo? Kwa sababu nikwambie, hakuna hakimu mzuri anayejua wokovu kama hao majirani zetu. Yaani wanajua kabisa sifa za mtu aliyeokoka kikweli kweli, wanamfahamu. Yaani huwadanganyi. Na ukiona mtu wa kule duniani anasema hivi na mama fulani ameokoka, ujue hivi baba fulani hivi naye eti kweli nasikia anasali kweli ameokoka. Hey. Sasa ninaomba twende upande wa pili. Kwa kifupi nitafanya, alafu nitatoa suluhisho. Nitatoa suluhisho. Nini maana ya kuyapenda maisha? Yaani tunapendaje maisha? Sasa tunarudi kwenye lile andiko tulilolisoma, Petro, Zaburi.
Yohana. Tumesoma Zaburi 107 mstari wa 109 mstari wa 17. Unasema hivi: naye alipenda kulaani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye, yani baraka zikawa mbali naye. Petro tumesoma anasema atakaye kupenda maisha, ili hayo maisha yawe mema kwake, ayaone mazuri, ayafurahishe, achunge usemaji, maneno, achunge maneno yake. Sisi ni roho na tuna mwili. Sasa kwa nini mtu achunge maneno yake? Naomba tufungue Yohana 6:63. Kwa nini muhimu kuchunga maneno yako? Kwa nini ni muhimu kuchunga maneno yako? Petro anasema maneno yako. Yohana 6:63, kama nitakuwa niko sahihi. Yohana 6:63, maneno ya Mungu anasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Tuko pamoja? Mnanisikia wana wa Mungu? Hapa anayeongea ni Bwana Yesu mwenyewe. Anasema maneno yangu niliyowaambia mimi ni roho tena ni uzima. Sasa kwa tafsiri yake halisi, Yohana 6:63. Yohana 6:63. Kwa tafsiri yake halisi ni hivi: neno unalolitamka limebeba uhai wa kile ulichokitamka. Neno ni sawa na bomu. Bomu likilipuliwa limebeba mauti na inakwenda kutokea. Neno likiwa hapa hujalisema halina shida, lakini ukishalitoa, ndugu yangu, limebeba ulichokisema. Naomba nirejee maneno haya. Atakaye kupenda maisha yake, sema nayapenda maisha yangu, nayathamini maisha yangu, nayatetea maisha yangu. Ni hivi, naomba uanze kufanya zoezi hili. Ukitaka kuona siku njema zilizojaa utele, zilizojaa mafanikio, anza kujisemea mema. Nikwambie, wakati mwingine andaa sadaka, isemee maneno, ipeleke kwa mchungaji, mwambie mchungaji, nimeleta sadaka hii kwako, ninataka 1 2 3. Sadaka hiyo itafanya kazi. Ngoja nikupe mfano. Mfano hai. Mama mtu mzima, nimetembea nchi yote ya Tanzania, sijamaliza yote, lakini nimetembea Lindi, Mtwara, Mbeya, wapi, sijafika Kigoma tu. Sasa nilifika kanisa moja kanda ya Ziwa, mama mmoja akatoa sadaka, akasema hivi kwa mchungaji wake, alikuwa ananishuhudia baada ya kufundisha hili, akaenda kwa mchungaji wake akamwambia, mchungaji, nina miaka 46, nimeleta sadaka hii kwako. Akajieleza wazi kwa Mungu, akasema nimejieleza wazi kwa Mungu, nimwambia Mungu, mimi ninakula, ninalala vizuri, nina kazi yangu na gari yangu hiyo hapo, lakini sitaki kukutenda dhambi. Natoa sadaka hii, nataka Mungu unipe mume atokae kwako. Mchungaji anasema ilishuka nguvu kwenye ile sadaka aliyoishika, akaomba. Hivi ninavyokuambia mimi nimekuwa mshenga kwenye hiyo. Mwanaume amekuja wa miraba minne na afya yake na hela zake. Huyu ni mwanamke anayependa maisha yake. Kuna watu wengine mnajifanya watakatifu kuliko Roho Mtakatifu, hamweki vitu wazi. Biblia inasema atakaye kupenda maisha. Kwenye Kiingereza inasema frame your tongue, frame.
Yaani utengenezee mipaka na muongozo ulimi wako, nini cha kukisema na nini sio cha kukisema, kwa sababu unapenda maisha yako. Yule mama akaenda wazi kwa Mungu, wazi, na Mungu ni baba, sio polisi. Nishawahi kuambia hivi ninavyokuambia, mwezi huu wa 12 naambiwa tukapeleke sasa mahari. Anaolewa na miaka 47 mwakani, na ni kama mama kazuri, afisa elimu mzuri, na kazi yake imekuwa ni maneno. Unataka kuona, mama akasema, Mungu nataka kuziona siku njema, yatosha, mwili huu unachemka, na anakula vizuri. Nimeenda kwake siku ya semina, nikakuta vimepikwa vinavyopikwa vikapikika. Ha! Nyama hizo za kuku. Jamani, mimi napenda nyama za kuku, sio hawa zezeta, kuku zezeta, a. Sio haya makuku zezeta. Nikakuta kuku, napenda viazi na ndizi za kupika. Nikakuta hivyo, maana aliniuliza, kwani mchungaji anapenda kula nini? Nikajua tu ni maswali tu, kumbe ananiuliza kanipikie. Nikaenda na Jopo tukala, lakini alikuwa na lake jambo, akaliweka vizuri, akalieleza kwa Mungu na Mungu amefanya. Sasa Mungu ni baba na ametupa maisha haya Biblia inasema hivi, Mungu hakuiumba dunia ikae utupu, aliumba ikaliwe na watu, na watu wanapokaa duniani wakae kwa furaha. Si unakaa unajuta kwa nini nizaliwe kwenye familia hii. Ukae kwa raha mstarehe. Sasa akajisema hayo maneno. Siku moja nitawaletea na picha mzione. Maneno. Ninataka nidumu hapo. Anasema kama unapenda maisha yako na unapenda siku nzuri, tengeneza namna ya kusema. Labda kwa wale ambao wengine mpaka mtafuniwe ili mmeze, ni hivi. Nilishawahi kusema na nakwambia tena, watoto wako anza kuwasemea kwamba wewe utakuja kuwa mhandisi wa umeme, wewe utakuwa mhandisi wa mitambo mikubwa, wewe utakuwa mkurugenzi wa kampuni kubwa katika nchi na duniani kote, wewe utakuwa mke wa mtu mzito. Hayo maneno ni hai. Ngoja nikwambie nguvu ya maneno yanaishi miaka mingi. Naomba fungue Yoshua 6. Yoshua 6. Yoshua 6:26. Anasema hivi, Yoshua anazungumza baada ya ushindi. Anasema naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Tena atasimamisha malango yake kwa kufiwa na mtoto wake mwanaume wa mwisho, mtoto wake mdogo wa mwisho. Maneno haya yaliongelewa na Yoshua miaka 200. Fungua Wafalme wa Kwanza 16. Wafalme wa Kwanza 16, Wafalme wa Kwanza 16 34 kama nitakuwa sahihi, 34. Ehe. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34 anasema hivi: katika siku hizo Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Sema Mungu nisaidie. Neno linaishi miaka 200. Mfalme huyu Hieli Mbetheli anajenga. Maneno yale yanasema tuliambiwa atakayejenga hapa anafiwa na mtoto wake wa kwanza. Mtoto anaanza kuugua, mke wa Yehieli anaanza kuuguza mtoto, hajui. Baba anaendelea kujenga, mtoto anazidiwa, baba anaendelea kujenga, mtoto anakufa, wanalia, anaendelea na ujenzi. Anamaliza kujenga, anaweka mlango, mtoto wa mwisho Segubu anaugua, mama hajui. Kumbe kuna maneno nyuma yake. Yapende maisha yako. Kuna maneno unatakiwa uyabatilishe kwa watoto wako, na yale waliosema uyatoe.
Kinyume cha hapo maisha yatakuwa ni mabaya. Yapende maisha yako. Wana wa Mungu, tuko pamoja. Ninyoshe mkono kama tunasikilizana. Mungu akubariki. Ninaomba uanze kusema mtoto wako, kwa mfano nyinyi akina mama, mtoto yuko bado mbinguni huku, unamsemea, unamwambia karibu mwanangu, ninakupenda, wewe ni baraka, wewe ni ushindi, wewe ni furaha ya familia, utakuwa msomi, utakuwa na afya njema, hutaugua magonjwa ya kitoto, utakuja umekamilika na kwa wakati. Unaongea, mtoto anasikia. Mtoto anaenda shule darasa la kwanza au nasari, unamwambia ninakuvika akili na kuvika ufahamu na kutamkia uwepesi wa kuelewa mambo, na hayo mambo yanakwenda. Fikiria maneno haya Yoshua amezungumza miaka 200 yanakuja kutimia. Yanasema tuliambiwa kazi hii hapa. Na kama mtakumbuka miaka kadhaa imepita, huko huko mfalme mmoja akafiwa na watoto wake wawili kwa siku hii, kama wafuataji wa mambo mlivyo. Kwa hiyo ninaomba uyapende maisha yako. Sema nayapenda maisha yangu. Yaani uanze kuyapenda. Sasa mwambie Mungu, yani miezi 10 imepita nilikuwa siyapende maisha yangu vilivyo, naanza kuyapenda maisha yangu sasa, na Mungu atafanya kitu. Sema amen. Usiwe mtu wa kusema, wa kunungunika, wa kukasirika, wa kuwa na kinyongo na mtu, hivyo unayachukia maisha yako wazi wazi, na maisha yako yatakuharibikia. Lakini wewe ukiwa unayasemea mema maisha yako, maisha yanakuwa mema. Mtoto wako hajaenda shule, mwambie na kutamkia ukapate marafiki wema shuleni, ukapate watu wa kweli shuleni. Bwana akukinge na watu wabaya. Na Mungu anafanya hivyo. Mungu anafanya hivyo. Naona maneno, maneno, midomo isiseme hila. Hebu niomba nipate walimu wa masomo ya Kiswahili. Hili neno hila watu wengine hawalijui. Naomba watu wasome wa Kiswahili na mwingine yote. Naomba hebu mniambie. Yakobo, Petro anasema midomo yako isiseme hila. Hila ni nini? Hebu tusaidie, hila ni nini? Hila. Yaani mtoto ana hila huyu. Nye, yule baba yana ana hila nyie. Yaani yule boss ana hila sijapata kuona. Hila ni kitu gani? Hebu naomba tusaidiane. Jamani, hatuko mahakamani, hapa ni nyumbani kwa Bwana. Ninyi wazee wa kanisa wako mnajadiliana hapo, mnajadiliana. Hebu mniambie basi. Wewe bwana harusi, au nataka nikutaje kabisa? Hila, tunapozungumza hila, mtu huyu ana hila. Tunazungumza kitu gani? Kuna watu wengine hawaelewi kabisa. Unajua tu hila, midomo yako isiseme hila. Je, hizo hila unazisema kwako mwenyewe au kwa mtu mwingine? Hila ni kumtakia mtu mazuri au kumtakia mtu mabaya? Hila ni nini? Au niache la Jumapili? Hila, unajua nini ukiambiwa hila? Amen. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Najibu nalo. Naona huyu bwana harusi naye huyu. Sasa ni hivi, hila ni hivi. Yaani kuna mtu anakuja kama mwema, kama anakushauri, lakini anakushauri uharibikiwe. Hey, unataka kuomba kozi gani? Kozi fulani. Ah, hiyo omba tu. Kumbe anataka tu uombe, uondoke, afanye kitu fulani. Anataka uombe ukose akucheke. Na wewe uliombaje kozi kama hiyo? Ungeomba hii. Yaani mtu anakuja kama mwema lakini sio mwema. Hila. Yaani usiwe mtu wa namna hiyo. Yaani hila ni kama mtu wa fitina fitina. Yapende maisha yako. Tuko pamoja wana wa Mungu. Maisha yalimwendea visivyo Mtu mmoja akasema hapana. Akasema hapana. Naomba fungua Nyakati ya Kwanza na kwenda naenda kumaliza mchungaji, naomba niwie radhi. Nyakati ya Kwanza sura ya 4, naenda kumaliza. Nyakati ya Kwanza sura ya 4. Mengine tutaongea wakati mwingine, haya mambo huwa yaishi. Nyakati ya Kwanza sura ya 4. Nyakati ya Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Naomba nisome mstari huu, umeeleza mambo manne ambayo midomo ya Yabesi iliyatamka. Baada ya kuona mambo sio, akaenda mbele za Mungu kwa maombi, akatamka mambo manne. La kwanza akasema hivi: lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Anaomba cha kwanza. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli, yani nataka baraka za kweli kweli. Pili, naomba kuzidishwa mipaka yangu kweli kweli. Tatu, naomba mkono wako, uwepo wako uwe pamoja nami. Nne, naomba nilindwe dhidi ya maovu na dhambi. Haya ndiyo maneno ya kusema. Kumekucha asubuhi, sio kumekucha na makucha yake. Kumekucha na baraka zake, kumekucha na mema yake, kumekucha na mazuri yake, kumekucha na kuinuka, kumekucha na kusonga mbele, kumekucha na kuinuka juu. Siku mpya Bwana umetupa, unaitamkia mema. Hey, jirani kumekucha, hey, na makucha yake yatakupata. Hivi vitu mimi siongei kuwachekesha, naambia kuna vitu tumevizoea sio. Kuna vitu tunaona kama ni namna ya dunia sio. Kuna maneno umezoea kuyasema sio. Yaani kuna maneno umezoea kuyasema sio, maisha yako unayaharibu, huyapendi maisha yako. Yapendi. Hebu yaone maisha yako ni ya thamani. Yaone ni bora, yaone ni ya maana. Alafu ujione we ni mzuri. Yaani usitake mtu, ujione we mwenyewe ni mzuri. Alafu unasema Mungu, kwa mujibu wa Zaburi 139, umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Unamwambia Mungu namna hiyo. Wengine akiona tu mtu mwanamke naye mrefu huyu, ulimuumba wewe? Huyu naye mfupi, ulimuumba wewe? Mbona una kinyongo na una afya mgogoro ya roho yako na mwili wako? Mbona ni mgomvi tu wa kila kitu? Yaani kuna wengine wako hivyo tu. Kuna watu wengine, yani tungesema mpaka kesho, lakini Yabesi alipogundua jambo, kwanza akagundua kuanzia jina lake kuna shida. Akasema Mungu, nataka mabadiliko. Moja, nataka kubarikiwa kweli kweli. Pili, nataka kuwa mtu mkubwa kupanuka. Tatu, nataka kuishi katika uwepo wako. Nne, sitaki kufuatwa na dhambi. Akajieleza. Biblia inasema Mungu akamkirimia. Wewe unasema kitu gani? Kila siku baba anasema hapa, kila siku. Hebu badilika. Badilika. Wakati mwingine hata ukiingia kwenye maombi yale ya jioni nyumbani kwako, mko na familia zako, anza kuambukiza watoto kusema maneno. Mwambie binti yangu wewe ni mzuri. Sema mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mrembo. Unampa ujasiri na anajielewa. Mimi ninaweza, ninaweza, nitafanikiwa, nitastawi. Utakuwa mtu mtoto hata kila shule sema mimi ni mtu mkubwa. Alafu mwambie una Mungu asiyeshindwa. Sema tena, nina Mungu. Unamsomea na maandiko, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu alimuinua Esther, alikuwa msichana kama wewe. Mungu alimuinua Yusufu, alikuwa kama wewe kijana. Unamwambia anayashika. Yana kwa wimbo. Mali zote, mara zote anasema. Lakini kuna watu wengine ambao misamiati yao mizuri haipo. Naomba tusimame. Mengine tutajifunza wakati mwingine Mungu akitupa neema.
Ni mwako ikae, uweponi wako nikae Bwana milele, nikae
Uweponi mwako milele nikae, uweponi mwako,
mwa milele, nikae uweponi. Naomba nisikilize kwanza, kwa nini wimbo huu? Huu wimbo watu huwa tunaimba tu hatuelewi. Mungu wetu anaitwa omnipresent. Mungu ambaye yuko mahali pote wakati wote. Na ndio maana ninakuhimiza, tunahimizana kwamba wakati wote uko uweponi kwa Mungu, na unachokizungumza unakizungumza mbele za Mungu na kinakwenda kufanyiwa kazi. Uweponi mwa Mungu ukae siku zote. Unapoongea maneno haya, nimekwambia unaongea roho, vitu vinavyoishi viko hai. Si unaongea, usikafikiri maneno tu ni maneno tu. Sio, ni bidhaa, ni bidhaa. Nawaambia miaka yote tungeweza kujifunza habari zingine. Hata tungekaa na mstari mmoja tu, Efeso 4:27, msimpe ibilisi nafasi. Wameimba hapa. Nafasi kwenye nini? Shetani tusimpe nafasi kwenye nini? Nafasi ipi? Je, ni kwenye afya? Je, ni kwenye elimu? Tusimpe nafasi wapi? Uweponi kwa Mungu ni kwa kueleza mambo yako wazi, kumweleza wazi ili Mungu afanye kitu. Na nyimbo hizo tunavyoimba, ndio maana ukiimba nyimbo hizi kwa uzuri unaotakikana, mtu anazama, Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anaanza kuzungumza vitu. Tuko pamoja? Milele nikae uweponi mwako milele, uweponi mwako
uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako, uweponi mwako,
milele nikae uweponi milele nikae uweponi mwako nikae Bwana,
uweponi mwako
uweponi mwako nikae
Bwana,
milele,
nikae uweponi mwako milele,
milele nikae uweponi mwako, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele nikae
uweponi mwako, uweponi mwako milele, nikae uweponi mwako.
Sema maneno haya, nayapenda maisha yangu, nayapenda maisha yangu. Bwana Yesu, nayapenda maisha ulionipa, napenda fursa ulizonipa, na kinywa changu kuanzia sasa kitanena mema, kitanena mazuri, ili niwe na siku njema, siku nzuri za afya bora, za ustawi, za utulivu, za amani, za mema, Za utele. Mimi ni wa kustawi. Ongea kwa sauti. Mimi ni wa kustawi. Mimi ni wa kuendelea. Mimi ni wa kuwa mbele. Mimi ni wa kuwa juu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Katika jina kuu la Bwana Yesu. Amen. Baba, asante. Asante.
Kutamka baraka. Hebu mshike jirani yako mtu mmoja, tamkie mambo mazuri, tamkie afya njema, tamkie neema ya Bwana ifunike. Tamka, tamka, tamka mambo mema. Hebu tamka kwa jirani yako, tamka kufanikiwa, tamka kuinuliwa, tamka baraka, tamka upako wa kimungu, tamka mafuta mabichi, tamka neema robo shiki rima kabo. Tamka, tamka, hebu jiachilie. Mtamkie, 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 mtamkie. Yakobo alitamka kwa watoto wa Yusufu, Efraimu akainuliwa. Mtamkie, mtamkie. Ibrahimu alitamka kwa Yakobo akasema haya yatakuwa. Tamka. Isaka alitamka kwa Yakobo akasema niliyotamka yatakuwa, maana najua amesema. Haambia Esau nimekwisha kutamka na itakuwa kabisa kwa hiyo mtu. Nasema tamka baraka, tamka vipawa, tamka, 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 tamka. Naona kina Paulo katikati yetu. Tamka, naona upako wa kivuli kuponya watu. Tamka, tamka mafuta ya miujiza, ishara na maajabu. Hebu tamka, tamka, tamka. Naona upako wa kufufua watu. Tamka, tamka, tamka neema kushuhudia watu nakuja kwa Yesu. Tamka, tamka, tamka. Shadebokoshi shikidibiko rabakandebosia likatatatarobos ripokosotototo rimakanda babosikiribi. Ndio, jiachilie. Omba katika roho. Roho Mtakatifu anatuombea kuugua kwa kuugua. Anajua mahitaji yetu, anajua tu udhaifu, anakuombea. Hebu nena kwa lugha juu ya mtumishi wa Bwana. Nasema tamka, nasema tamka, nasema tamka. Mtakie mambo mema, takie mambo mema, takie mambo mema. Milango iliyofungwa ikafunguke. Rikoko ribaba sakatebo ribakaterimo sikiribo rikandobobo sikarababo sai shendenelemo siki lipokotoborobosa rikababasa. Naona mafuta, naona mafuta, naona mafuta. Ribosere ribosi ribokorobo sanda bobo. Naona mafuta, naona neema ya Kristo. Naona mashujaa katikati yetu. Naona matajiri, hakuna maskini hapa. Bwana naachilia baraka. Naona mvua kubwa ya baraka. Naona mvua ya kuinuliwa. Naona neema, neema. Ribo sanda ribo koribo sakayando shederebo koria rima karaba sekete ribo sederebo kori. Ndio, ndio, ndio. Natamka wajukuu wainuliwa wakuu wamiliki malango maadui zao kwa jina la Yesu. Wafalme na wakuu kwenye tumbo lako. Bwana wa majeshi alitimiza hilo. Hebu tamka, hebu tamka. Riporoko setebo shandebo rikarabosiki riporoko satababa shenemokotorobo lisedebokodaba yapatetetesika Ripoko robo siti ripo rapakatatete riporoko sandarabo. Natamka kuinuliwa, natamka kupewa haja moyo wako. Unanitazama hapo ulipo, Bwana yupo kila mahali. Oh, uko uwepo hapo ulipo. Bwana akupe haja moyo wako kwa jina la Yesu. Natamka kubarikiwa, natamka kupewa neema kuokoka, natamka kufunguliwa na minyororo ya ulevi, natamka kupewa neema ya kumjua Kristo. Nakata kila mnyororo, nakata minyororo ya ulevi, nakata minyororo maskini, nakata minyororo kutokuolewa. Bwana akupe kufanana na wewe kwa jina la Yesu. Navunja minyororo ya kulevya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Milango ya kazi iliyofungwa natamka kufunguka kwa jina la Yesu. Bwana kuweke juu wala sio chini. Bwana kufanya kwa kichwa wala sio mkia. Bwana bariki kazi ya mikono yako. Ndio, ndio, ndio. Rika rabobosi rikorobosaka shandabokori ripo. Achia maisha bitu, achia, achia, achia. Upo moto wa Roho Mtakatifu, navunja minyororo na kata vifungo kwa upanga. Neno la Bwana ni moto, ni upanga ukatao kweli. Na kata minyororo yote kwa upanga wa maneno ya Bwana. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, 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 funguka. Kila pando la adui na wana mizizi yake. Bwana anasema kila pando asilo Bwana Bwana litang'olewa. Punja minyororo yote juu ya mtumishi unayemwombea. Punja minyororo yote, punja minyororo ya magonjwa, punja, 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 punja minyororo kutofanikiwa, punja minyororo kutokuolewa, punja minyororo ya biashara kusione mbele, punja, punja minyororo kwa jina la Yesu. Neno la Bwana ni nyundo, tumia nyundo kuvunja minyororo kwa jina la Yesu. Neno la Bwana ni fimbo ya chuma. Haribu kazi ya ibilisi, haribu kazi ya ibilisi. Pinge, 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 kataa. Mwinue mtumishi Bwana, mweke juu. Ndio, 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 ndio. Muombe, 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 muombe. Ndio, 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 ndio. Paulo anasema tuombeane sisi kwa sisi tupate kuponywa. Unapomwombea jirani yako kuna uponyaji. Tuombeane sisi kwa sisi tupate kuponywa kwa jina la Yesu. Usadi mwambie huyo mzee, usadi mwambie huyo mzee, mwambie huyo mzee, mwambie huyo mzee kwa jina la Yesu. Upo ujana kama tai, upo ujana kama tai. Musa anasema miaka 120 amekaa, jicho lake halikupasuka wala nguvu hazikumuishia, wala jino halikung'oka. Ipo nguvu, ipo nguvu ya ujana kama tai kwa jina la Yesu. Nakataa uzee uondoke, natamka ujana, ujana kama tai kwa jina la Yesu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Tunakuabudu.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono,
Oh.